Twende tukakamilishe mkutano wetu ambao umekwenda vizuri sana. Tayari tumekwisha ambiwa kwamba idadi gani ambayo tumeikusanya katika siku ya leo ukijumlisha na idadi ambazo tumezikusanya siku ya kwanza, ukiweka idadi ambazo zimekusanywa na serikali, lakini na wadau wengine pia ambao wameendelea kujitokeza. Sasa kwa namna ambavyo jambo lilivyofikia na kwa namna ambavyo jambo lilivyo, ni wazi kwamba kwenye eneo la mzunguko tayari tumekwisha likamilisha, tayari tumekwisha limaliza. Kwa hiyo kesho kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa, kila Mtanzania ambaye atafika kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa kuanzia saa 6 za mchana, mageti yatakuwa wazi kwenye upande wa mzunguko. Kila Mtanzania atakayefika pale atapata nafasi ya kuweza kuingia kwa sababu wadau tayari wamekwisha kamilisha katika eneo hilo la mzunguko. Kwa hiyo Mtanzania yoyote kokote ulipo, eneo hilo litakuwa wazi kuanzia saa 6 za mchana kesho, Jumanne Machi 28, tayari kwa mchezo huo ambao utachezwa saa 2 za usiku. Utaratibu wa VIP B na C ambao bado wadau wanaendelea kununua tiketi ambazo ni shilingi 5,000, kama itakamilika kwa maana ya kuna wadau watajitokeza kununua katika eneo hilo pia, nalo tutalitolea taarifa. Lakini kwa sasa eneo la mzunguko, kila Mtanzania ambaye anakuja atapata nafasi ya kuingia uwanjani katika eneo hilo la mzunguko. Kwa hiyo maana yake ni kwamba unachotakiwa kufanya wewe ni kufika uwanjani na kwenda kwenye mageti yote ambayo yatafunguliwa kuelekea kwenye maeneo ya mzunguko.